Eske uko nanisikia dimwe ama unisikiake hata? Mi niko nakwambia aba bwana bana revense kope ifo tunaviangalia na tunabipeze yako. Ulimusikia, ulisikia ama ukumusikia hata? Si ministre anatoka kusema hii magharibi, hii magharibi ndo ministre anatoka kusema. Devant la RTNC anapanda kule anasema. Sikia hakuvifata hata. Bwana journaliste wa Iyamba. Si vitu viko clair. Wewe unaangalia vitu na muna définir, mnapita mnavielewa moya kwa moya. Ministre des affaires étrangères ndo anatoka kusema. Mama Therese Kayikwamba ndo nouvelle ministre wa affaires extérieures aiza étrangères. Therese alisema nini? Si ulimsikia wewe peke. Donc kama wana baangalie basikie kutumaliza tusikufe bure. Kama wao wanajikuta watoto wao wanasoma ma France, ma Allemagne, mawapi, bo sawa. Mais il faut tuangalie na sie ba population. Tusikie tu kumalizika hivi hivi. Sikia unaweza comprendre vitu venye ministre anasema. Mimi nishindwa kumuelewa. Merci kwa journaliste Amede. Journaliste Amede alimupika une très belle question, swali ya mzuri sana. Alimuuliza juu ya nini ya agression rwandaise. Anasema kwamba France leo ilifunga maaide yake ya 20 millions d'euros yenye alikuwa anasaidia Rwanda juu ya kumsaidia kuma affaire ya nani ya maaffaire militaire kwa armée, donc kama ni formation, kama ni mamunition, kama ni nini, vyote vinaingia mule mu affaire ya nini ya kisoda. Sasa ndo kwenye question inakuya, kama ulicomprendre, ndo kwenye question inatoka. Kama France anasema hivi, yaseme alikia kuangalia, anakia kugundua Rwanda ndo elema ya mubaya, ndo adui wa Kongo, ndo mwenye anafanya ile yote mafujo Kongo, na kama ndo anafanya ile yote mafujo, nifu tumukatie huyu bwana aide. Bakamkatia ya kwanza ni ile wanamupatishaka zile franc 20 millions de dollars de d'euros, banakata, habata mfinansa yako tena, habata mpatishia tena franc. Ndo anamuuliza sasa, ha? Journaliste Amede anamuuliza sasa, anamuuliza mama la ministre, unasema aje sasa mama la ministre Therese, kama France anafunga mipaka, anafunga misaada kwa Rwanda juu Aisha muona ako ndo déranger wa Congo, ndo agresseur wa Congo. Sasa mwe wa Kongomani, we kama ministre wa affaires extérieures unasema na we nini? Munasema nini sasa juu ya na mwe nabo munafunga nini? Munamupatishia Rwanda punition gani ili baone kama muna agir? Quand même siwezi kukata la France ana agir, s'il faut comprendre dans ce sens. France aliagir, kama atakuwa alifanya ni hypocrisie, kama itakuwa ni unafiki wake sijui, lakini ana agir nafunga yangu aide. Sasa ministre, utuambie na mweye munafunga nini kwa Rwanda? Punition gani munafanya kwa Rwanda ili tujue kwamba na mwena munasirika. Et d'ailleurs ukiviangalia vizuri mwenu mngilipaswa kusirika zaidi ya France, ya Etats-Unis, ya wale baingine. Etats-Unis iko naomba trêve. Sasa kama inaomba hivyo, mwe sasa munasirika nini? Munasirika ako nini? Mutuoneshe kenye vitatuonesha, mutuoneshe vitu vyenye vitatutemwanya sema munasirika ako. Mais une drôle réponse unaisikia, hata mtoto hawezi kusema maréponse ya vile. Et puis devant la télé nationale.
Félicitations kama uko unanisikia monsieur le journaliste Amede mwenye ulimuuliza ministre Therese hiyo question. Unasikia sasa vitu walikia kusema. C'est drôle. Eko nakia kujibia sema. Ase mbo okay. Ile problème inatuoccupe sana, ile problème inatuoccupe sana, na kama inatuoccupe sana na kweli na sisi tuko tunapenda watu wetu waikale mu amani, bale wenye kuwa kule bale wenye kuwa kule barudie, wenye kuwa mu nani mu makambi mule. Il a été appuyé avec monsieur le ministre Katembwe. Alimsaidia ministre wa communication et media. Unaona, aseme kama ni souci yetu barudie, bale wote mko mu refuge wenye wanakimbia mu milima ya Goma wapi hivi na hivi, ifo barudie kila watu kwabo, ile ni souci yetu, lakini tuko tunakia tunaangalia. Heureusement bwana journaliste Amede alimalizia akamwambia ase, eske amwezi hata kufikiria, amwezi hata kuzania hako, Mwangalie hata hako, aseme bana, hawa bwana tuwafungie basi hata commerce na Congo, ile macommerce ya mkubwa, ile macommerce tuwafungie hata hako, kama wanaweza kufuatana njala kule kwao, kama wanaweza kuhangaika na vitu fulani, kama wanaweza kuhangaika na marché yao, inaweza lufaranga lwao lupite kwanza lunapotea lule lulikuwa wanapata mu commerce tu kwamo. Akawapatisha mpaka voie sortir, akawapatisha akaonesha porte. Sasa tunaweza kubagusa hata hako hivi. Lakini ukisikia miezi iliyopita alisema vile junani, alisema vile huyu bwana nani député national wa Uvira alivisema hako bwana Bitakwira. Bitakwira alibolizaka hivi, eske tukisema tunafunga mipaka na Rwanda, eske tutalumia hako nini? Problème itakuwa wapi sana? Problème itakuwa sana wapi? Tukibagusa hako tunafunga yetu mipaka na mwe binaisha kwanza, kila watu wacheze kalubi kwao. Problème itakuwa wapi? Alisema vile Bitakwira. Lakini ndio bwana anasema kwamba akabonesha mpaka voie sortir. Mwana journaliste Amede anabambia kama mnaona kama tukifunga hata biashara wakuvuka kama atajivukia yake anaenda, lakini vya biashara. Ministre yuko nakia kujibia ase bon, il faut aussi calculer, il faut aussi calculer. Mnaangalia kwanza hako muna calculer population gani italumia mwa vile vitu, muangalie banani benye beko bana bénéficier ba mingi ba kufaidika hako vya mingi ni banani. Unaona? Sie banani bakongomani bale banakuwa kule kumipaka karibu na Rwanda, mbo tukifunga vile mbo hii population inaweza kufa njala, inaweza kuhangaika, inaweza kupata shida ya hiki na hiki. Ndo mubalance tunaangalia banani banaweza kuumia sana katikati ya sie na wale ba bwana. Est-ce que c'est une réponse à donner? Hapana. Isha tuonesha déjà faiblesse yake. Ni faiblesse yake moja kwa moja. Nilipenda kama ningilikuwa pale nilitaka kuappuyer question. Mwele kikao ningilikuwa mu vile ningiliappuyer question. Malheureusement, je n'ai pas eu la chance. Ningiliongeza question, ningilinyorosha tu mkono pale. Ningiliuliza hivi. La première question, unazania madame la ministre, madame Thérèse Kayikwamba, question iko hivi ya kuongeza. Weye wakati uko unaona France inafunga zile franka zake haitatuma, uko nafikiria sema France hana ako na faida, hana na faida kule Rwanda, na anaona kwamba nikifunga nitakosa ile faida yangu, lakini anaconsommer ile kukosa zile faida zake. Huyo ndo France mwenye hana hata hamu Mkongo, akwaki hata na population mule Mkongo. Imaginez-vous kesho sasa ndio ningemuuliza hivi, upeze madame, bule bubiashara bwenye uko nasema, bule bubiashara bwenye uko nasema ni bubiashara bwa population yenye kuwa ya quantité gani, beko wanapata amo faida gani? Ndio tufanye sasa comparativement na population yenye kukufa. Je, Kushiba kwa wale watu wenye kuwa kule kumipaka, ili kushiba yabo, na kukufa kwa baba wengine wenye kuwa huko huko kumipaka, kya wapi ndo kya maana? Donc madame la ministre, unaona uko unaona c'est très bon, vous vous sentez très fier, hein? Unajisikia tu à l'aise, unajisikia tu sawa. Sasa kama wale wakufa wakufe, mais tuwakie tunafanya commerce. C'est regrettable, inacceptable. Permettez d'utiliser les termes français, hata kama niko mbele ya media yenye mnasema Kiswahili. Binagusa mutima, inagusa mutima. Madame la ministre, bo, Iyamba, najua wanasikia kama émission yenu. Sasa madame la ministre, kama uko nasikia quand même, ungili tu répondre kwa hii. J'appuie la question, j'appuie la question de monsieur Amédée. Madame, unaona bure biashara bwa kufanya kale ka population kama ni watu wangapi? Kisha na kukufa aba bote watu wenye shaka kufa. Na mko mnasemelelea aseme c'était une agression de plus de 25 ans. Donc plus de 25 ans ukihesabia, madame, siende kwanza hata kwa watu waoni bakupatishie hata ko bilan ya watu waishakufa kule. Ndo ta comparer na kale kabugali keko nasema bale banapata kabugali, banavuka ile ng'ambo, bananunua bumitewe, banarudia banakula busamaki, bubishusha, busambaza, unaona. Si unabicomparer kwanza kwa madame la ministre. Non, non, mimi ça me casse les nez. Mimi vinanitouche sana. Aushangale. Skini ministre peut-être anaweza kusimama mbele ya media na aseme vitu kama vile. No, batu ba Est batasikiaje? Bosie batu ba bachambuzi ba vitu vya siasa, déjà niko naona muko mwa jicho fulani pale. C'est comprendre madame Thérèse Kayikwamba, mi sikuelewa. Non, je regrette de ne pas y être. Ningilikuwa hata pale ningiliappuyer ile tu journaliste Amédée kumaliza kujibia. Sasa alimaliza kujibia na ministre Thérèse anatoa Amédée anatoka kuuliza. Na mimi tu ningelikuwa tu ile kumaliza kujibia ministre Thérèse, ningilisema si il y a une question d'appui, au yamalizie ile question, au yajibia hako. Compare sasa madame la ministre, banani kati ya bakukufa na bule biashara wa kama bwangapi? Si mnakuwa bana raisonner, wanafanyaka hivi madame, kama uko nanisikia kama banafanyaka hivi. Nataka kufunga mpaka na hapa babwana. Kama sio mpaka hakuna problem. Nitafunga commerce na hapa babwana. Kamata dirige makamion aba watu ba hii population ya huku banakulaka chakula fulani na chakula fulani, na hii bugali yabo banitoshaka ni Rwanda, hivi viazi banavitoshaka ni Rwanda. Uangalie matonnes ngapi banaweza kuwa bana consommer par mois. Trace njia, tosha macamions itoke kule, fanya manjia mzuri, inatoka fasi fulani zinaanza kwenda. C'est obligatoire, vous obligez, ce sont les autos, macamions, macamions ya nini ya leta inaanza pelekea watu wake chakula kule, ni soko kwanza, mtapata ingine marché, vous gagnez les marchés. Madame la ministre, ya mie niishie tu pale, bwana journaliste wa Iyamba, mbo vile vitu vimoya venye valifanya, mi siwezi kufumbia macho ya ifo tu ni viseme vile anarevense. Naishia pale, nitaka bo population, labda ngoja na mimi niwaulize kwanza watu, population na mwe mnasema aje benye kutusikia huku kameme mcontribue. Mi ndo nishasema vile vyangu, na we sema kwanza hako benye na ungili, kama ungilikuwa pale ungilisema ai message gani unaweza kutuma nayo kuleta, tusaidiane, tuseme hii fasi Lamuka usikie benye niko nasema, na we useme kama utacha commentaire hapa, banasomaka huku kuiyamba banaisikiaka Kinshasa, na we pita kwanza unabisema hako commentaire basi, hata na weye tuma pale. Heureusement Iyamba ile numéro yenu ya téléphone iko ya WhatsApp, batume hata na maaudio.
Banasikiaka kule kuko watu charge tunakusikia maaudio pale, anasikiliza vya kutoka ng'ambo na vya kutoka ng'ambo. Mon cher, lamuka na wewe Kongole, ubisikia yako kama vinakuluma sami, na wewe sema hata neno moya. Basikie gisi tunasema. Apite basi hata arudie kumedia, ageuza hata vile vyake, waangalie ingine decision kama mimi. Mimi naisha pale, sina hata vingine. Merci sana Iyamba.